Nikisha kuingiza kwenye target yangu ndio utajua ni mpole au ni mkali. Ninaongea au siongei. Tumeelewa jamani? Kwa kipimo huwezi ukampima mwanaume au mwanamke kwenye wakati ambao kuchumbiana, hakuna. Halo.
Amen.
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 Narudia, huwezi ukampima mwanaume au mwanamke wakati bado mko kwenye nini? Kwenye kuchumbiana. Huwezi ukamjua hata siku moja. Amen. Atajitahidi kwa kila njia. Atajitahidi kuficha udhaifu wake wote kwa kila njia. Amen. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ndio kitu ambacho nilichojifunza. Mtu huwezi ukamwelewa. Kwanza mimi najifunzaga na madarasa yangu mwenyewe. Mtu huwezi kumwelewa kwenye mahusiano tu hivi. Hamna. Na nilichojifunza maisha, kumjua mtu unakuja kumjua baada ya kufanyaje? Unajua kuna mtu mwingine anajidai kama ni kijana, kama yaani yule mimi namjua tabia yake tu. Wewe utakwambia nani? Wewe unamjua wewe? Hujamjua. Yaani yule mimi namjua tabia yake yule bwana. Namjua kabisa yuko hivi, namjua kabisa. Wewe hujamjua. Kwenye uchumba bado maisha yenyewe. Baada ya ndoa, engagement, ndiyo maisha yenyewe yanakuja. Ndiyo utakapoanza kumjua mtu asili, tabia yake halisi ni ipi. Halo? Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Ingekuwa hivyo baada ya watu kuishi kusingekuwa na migogoro. Halo? Baada ya kuishi kusingekuwa na nini? Migogoro. Baada ya kuishi watu kusingekuwa na viburi. Baada ya watu kuishi kusingekuwa na jeuri. Baada ya kuishi kusingekuwa na kutokutii. Lakini wakati wa uchumba ukisema mtu kama ni mwanamke, anasikiliza. Tena unaweza kusema kwamba nimepata malaika kweli. Yaani yule binti yule, yaani yule binti mimi nikimoa jamani yule. Mpole yule jamani, hajui hata wajui kuongea, eh? Subiri weke ndani ndio utajua anajua kuongea au hajui kuongea. Amen. Yaani kale kapole. Mwingine mwanaume anaweza kakaa kafikiria, yaani nikikaoa haka naweza labda nikakanyanyasa ninapotaka. Amen. Nikakanyanyasa, nikakapindua pindua hivi ninapotaka, nikakatumikisha jinsi ninavyotaka. Kwa sababu nimekuona labda kako hivi. Amen. Haleluya. Bado maisha kamili. Ukitaka kumjua huyu ni mpole, huyu ni mkimya, huyu anaongea, huyu haongei. Subiri sasa engagement imepita. Fike labda mwaka hivi, kuendelea hivi, anashajua kabisa wewe ni mume wangu, huyu ni mke wangu. Ndio utakapojua. Amen. Sio kama tumeelewana jamani? Sio kama tumeelewana?
Amen.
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 Wangapi ambao umeelewana jamani?
Amina. Amina.
Amen. Au mambo yako bwelele. Ambao wanaishi na watu, mambo yako bwelele. Yaani vile vile ile kasi mlioanza nayo, baby, sweetie, honey, my carpet.
Gari.
Okay, naendelea. Amen. Point ni ishi kwa kumwamini mtu mwingine. Amen. Ishi kwa kumwamini mtu mwingine. Ikifika hatua huna imani na mtu mwingine, hapo kuna shida, iwe ni kwenye mahusiano, kwa sehemu yoyote kunakuwa kuna nini? Iwe ni kazini, hata kama unafanya kazi. Kama unafanya na kazi na mtu ambao humwamini, kuna shida. Amen. Kinachofanya watu tuweze kujoin pamoja kwa sababu unaniamini na mimi nafanyaje? Kuamini. Amen. Kwa jambo la kuaminiana ni kiunganishi Amen.
Amina.
Jambo la kuaminiana ni kitu nini? Kiunganishi. Haleluya. Tumwangalia Petro na anasema kama ni wewe, maana yake hana uhakika naye. Amen. Anataka thibitishe. Haleluya. Anataka thibitishe kama ni nani? Yesu. Kwa ametingikiwa na nini? Na kiwango cha